Naam, habari zenu ndugu jamaa na marafiki, na imani nyote ni wazima, na aliyekuwa mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amuondoshe na maradhi aliyekuwa nayo. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la kitiba. Lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho basi na nyie muweze kukipata, muweze kujifunza, nanyi muweze kuwafikishia wenzenu. Naam. Naam, kama unavyoona hapa pichani kwenye hii video ni mmea wa mboga au mmea wa maboga. Watu wengi sana huu tunaufahamu, kwani hutupatia mboga, pia hutupatia chakula kwa maboga yake, tunachemsha unakuwa tunakula. Leo nitakupa faida nyingi sana kwa mmea wa maboga, kwa kuanzia maua yake, kikonyo chake cha boga na zile mbegu zake za boga. Lile boga lile ukilikata ndani mule kuna mbegu zake zile. Zile mbegu zake ndo zina maajabu makubwa mno. Naomba kwanza nianze kuleta faida kwa mbegu zake zile za maboga. Alafu tutakuja tutafuata maua yake na tutamalizia katika kikonyo chake cha boga. Naam, ndugu zangu, mbegu za boga zina kazi nyingi sana kwa wale wenye uchache wa mbegu za kiume. Kuna wengine ambao wana ule uchache wa mbegu, mbegu zinatoka kidogo sana. Umeona bwana, zinatoka kidogo, basi leo tatizo lako ndio litakuwa mwisho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Dawa hii ishawasaidia wengi sana sana sana. Cha kufanya wewe, pasua lile boga. Ukishapasua boga utazikuta zile tunda. Zile tunda cha kufanya unaweza ukazianika. Ukishazianika zile unazitwanga, ukishatwanga chunga na ile chungio. Ukishachunga na ile chungio lile, umeona, unachekecha ule unga. Ukishauchekecha ule utatumia sasa kukoroga. Unaweza ukakorogea katika uji ukawa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, au unaweza ukatia katika maji ya uvuguvugu nusu kijiko, unakoroga alafu unakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, na mambo yatakuwa safi kabisa kabisa. Naam. Pia ndugu zangu wenye tatizo la nguvu za kiume, na muona wenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au hata ule yani ile kufa kabisa inakuwa isimami kabisa. Umeona? Kwa sababu tatizo hili kuna wengine ambao inakuwa limewaathiri kabisa, wengine hata kusimama inakuwa isimami, lakini mwingine yani ndio kama hivyo, kwa sababu nikilichambua kwa undani, lakini akina baba tunalijua tatizo hili lipo vipi. Cha kufanya vile vile maandalizi ni yale yale tu. Unalipasua boga, unatoa zile mbegu zake. Ukishatoa zile mbegu zake unakuwa unazianika, unazitwanga. Ukishazitwanga unapata, ukichunga unapata ule unga wake, unatia katika maji ya uvuguvugu, au unaweza ukatia kwenye chai, au unaweza ukatia kwenye uji asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Hayo masuala ya nguvu yatakuwa yamerudi kama kawaida, yani kama zamani yatakuwa yamerudi. Ila kwa wale wenye tatizo la muda mrefu wasitumie ndani ya siku 7, watumie ndani ya siku 7. Kwa wale ambao wanaupata bao la kwanza kuendelea inakuwa shida, yani kwa kama hivyo wale wenye unafuu. Lakini wale ambao hawawezi kabisa hata kufanya hivi, yani mwanamke hata mshike vipi, lakini bado tu, wale tumia ndani ya siku 14 mambo yatakuwa safi. Lakini ukitumia ndani ya siku 7 hizi, manake itakuwa inainuka inuka, unaweza ukapata unafuu wa kupiga moja, inakuwa kama hivi. Lakini tumia ndani ya siku 14 na mambo yakawa sawa sawia kabisa kabisa. Humu nitazungumzia mambo mengi. Kwa kina mama naomba mnisamee, sio kwamba ninabezi sana katika masuala, yani kina baba tu masuala ya nguvu nini. Leo humu kuna faida nyingi ambazo hadi wanawake zinakuwa zinawahusu, sio kwamba yani naelemea sana upande mmoja, hapana. Kwa hiyo msiache kunifuatilia kwa wale akina mama ya. Pia mbegu zake huondoa uvimbe, uvimbe tumboni, uvimbe kwenye kizazi. Maandalizi ni yale yale tu, kwamba utapasua boga, ukishapasua boga utatoa zile mbegu zake, ukishatoa mbegu zake utazianika, utazitwanga, utapata unga. Ukishapata unga ndo unatumia huo huo. Ila sasa kama wewe mwenyewe ni mkulima, unaweza lile boga kipindi unalikatakata unalipika. Ukishalipika sasa lile boga lile, umeona, unaweza ukapikia na zile tunda. Kwa hiyo zile tunda utatumia, unakuwa unatafuna zile tunda. Ukishatafuna, umeona bwana, ukishatafuna tafuna, alafu Ile midude midude yake ndo unakuwa unatema hivi, kwa sababu ile kumeza inakuwa nani, unatafuna tafuna, yani kile kilichokuwa ndani ya tunda chote unakuwa unatafuna tafuna. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo pia, au unaweza ukazianika ukazitwanga ukapata unga wake pia. Njia zote zipo sahihi. Ya, we mwenyewe tu utachagua kwamba njia ipi ufanye, lakini zote ziko sahihi na zote safi. Ya. Pia tunda za maboga huongeza maziwa, utokaji wa maziwa kwa mama ambaye ananyonyesha. Ya, pia zinaongeza utokaji kwa wingi wa maziwa. Ya. Cha kufanya maandalizi ni yale yale tu. Maandalizi ni yale yale tu kwamba utazianika, ukishazianika utatwanga, utatumia katika uji, katika chai, katika maji ya vuguvugu. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3, mambo yatakuwa safi kabisa, kwa sababu dawa hizi mara nyingi huwa zinajibu hapo hapo. Na hizi ni faida kadhaa kama hii ya upendeleo kwa kina mama, kwa sababu wengi wanasema tangu kaanzisha nakuwa na bei sana kwa kina baba. Hapana, nakuwa nachanganya changanya. Ukiona content tu nimeandika kama msijui uruhisha nguvu za kiume, basi ndani humo na masuala ya kina mama yanakuwepo. Ya, pia mbegu zake hizo zinakinga uwezekano wa mtu kutopata tatizo la kansa. Ya, maandalizi ni yale yale tu kama nilivyosema huko nyuma, nisitaki niwachoshe kuelezea elezea jinsi ya utumiaji, lakini maandalizi ni yale yale, tuendelee. Naam, pia mbegu zake utavozitwanga hizo, ule unga wake hufanya kazi kwa wale akina baba, akina mama wenye nuksi, mikosi, yani mambo hayaendi, yani kwa kama hivyo, yani ule mvurugiko, yani chuki za kila aina. Sasa cha kufanya wewe utazichota tu ule unga wake, utatia kwenye ndoo yako ya kuogea na utatia nia yako kwa kuanza kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kuoga dawa hii kaza wa kaza. Pia unaweza ukaenda katika duka la dawa za asili ukanunua dawa inaitwa Mwinula au kwa jina lingine wanaita kivumbasi, ukachanganyia humo, alafu ukakoroga ukaenda kuoga, na hizo nuksi mikosi zitaondoka kabisa kabisa. Naam, pia mbegu zake hutibu tatizo la msongo wa mawazo. Inatibu tatizo la msongo wa mawazo kwa watu wenye msongo wa mawazo. Yaani mbegu zake zinakuwa na faida nyingi sana, yani faida hata 50, 100, ila mimi nakueleza faida chache chache ili video isiwe ndefu sana. Ya, kwa hiyo watu wenye tatizo la msongo wa mawazo, cha kufanya unatakiwa yani tafuta tu hizo mbegu zake. Umeona, ukishazitafuta hizo mbegu zake, wewe cha kufanya unatakiwa uzisage tu zitoke unga zake, basi unakuwa unazitumia. Lakini pia we mwenyewe tutaangalia kama una uwezo wa kuitafuna ikuwa mbichi, unaweza ukazitafuna tu zikawa mbichi. Unaweza ukazipika alafu ukazitafuna. Yote njia zote hizo ni sahihi kabisa, zote ni sawa kabisa. Ya, pia mbegu zake hutibu tatizo la minyoo. Wenye tatizo la minyoo, basi mbegu zake hizo zina maajabu makubwa kwa watu wenye tatizo la minyoo. Tatizo la minyoo lina dalili zake na tunazifahamu. Basi cha kufanya wewe unaweza ukazichukua hizo mbegu zake ukaziandaa unga wake ndio utatumia kula kwa kutibu hilo tatizo. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 na mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, unaweza katika matatizo haya ninayoyataja, unaweza labda ukawa na moja ukaitafuta ili tunda la mboga ukapasua ukachukua tunda zake, labda sengine una upungufu wa nguvu za kiume au mbegu za hafifu, au labda sengine mbegu zile zikitoka zinakuwa haziruki kipindi zinatoka. Pia vile vile inatibu. Unaweza sio ukachukua kwa tatizo hili, lakini sasa ile dawa ikiingia mwilini inakuwa inarekebisha matatizo yote yaliyokuwa mwilini. Lakini wewe lengo lako kwamba mimi lengo langu kurudisha nguvu za kiume, lakini sasa ukitumia ile dawa inarekebisha matatizo yote. Kwa hiyo utaona maajabu makubwa kwelikweli. Mbegu zake pia vile vile hufanya, yani husaidia kuondoa sumu mwilini. Ya, inaondoa sumu mwilini tena kwa haraka zaidi. Tumia ndani ya siku 3 tu, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3 kuondoa sumu mwilini kabisa kabisa. Tumia tunda zake tu. Hapa nadili na tunda, Ila nakaribia kumaliza, alafu tutaingia katika masuala ya maua na tutamalizia katika boga lake. Pia vile vile mbegu hizo za huu mboga huleta unafuu kwa watu wenye tatizo la tezi dume, tezi dume, tezi dume huleta unafuu. Maandalizi ni yale yale tu. Kama umenifuatilia mwanzo mwisho, basi na imani utajifunza mengi sana kwenye video hii. Naam. Mimi kwa upande wa tunda za mboga, matumizi ya kitiba katika tunda za mboga, na imani nishamaliza. Ila sasa hapa naingia katika maua yake, tupate faida kwa maua ya mboga. Maua ya mboga ni haya kama unavyoyaona hapa, ndo maua ya mboga na imani unayaona. Haya ndo maua ya mboga, pia yana kazi zake, yana maajabu yake mengi tena sana sana sana. Naam. Kwa mtu anayeumwa na tatizo la tumbo, liwe tumbo mara kwa mara, pale pale ile tumbo linavyouma tu pale, cha kufanya unatakiwa uchemshe hayo maua ya maboga. Ukishachemsha unakunywa, ukishakunywa tumbo litatulia papo hapo. Naam, ni mujarabu kabisa. Hapa nazungumzia kwa tiba kwa